Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameitaka serikali kuwajibika na kusitisha vita vinavyoendelea baina ya jamii mbili katika eneo la Sondu kwenye mpaka wa kaunti ya Kisumu na Kericho. Raila ambaye alikuwa ameandamana na viongozi wa muungano huo amesema kuwa inatamausha kwamba wakuu serikalini wamekimya wakati ambapo watu wanauana na mali kuharibiwa. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Kwa takriban siku tatu sasa, wakazi wa eneo la Sondu kwenye mpaka wa kaunti ya Kisumu na Kericho wamekumbwa na hofu, simanzi na majonzi kufuatia makabiliano baina ya jamii kwenye mpaka huo. Watu 7 wameripotiwa kuuawa na wengine kutimuliwa kwenye makazi yao. Vinara wa muungano wa Azimio la Umoja wakiongozwa na Raila Odinga wakijitokeza kutaka serikali kuwajibika na kurejesha usalama katika eneo hilo.
A minister in charge of internal security would have gone to the scene to go and see what is happening. The fact that they are all silent and business as usual tells you that there's something that they know that other Kenyans don't know.
We are also appealing to the residents to resist and reject those inciting them to acts of violence and lawlessness that brings no value to the actors and the victims.
Wadau wa upinzani wanadai kuwa baadhi ya viongozi wa kisiasa wanachochea uhasama unaoendelea katika eneo hilo la Sondu.
We are calling on the government to immediately bring the violence to an end and to provide round-the-clock security to the residents of this area. The people behind this violence and mayhem must be identified, arrested, and made to account for their actions.
It is not the time to cast aspersion. It is not the time to play politics into the lives of innocent people. But it's time to sit and show direction.
Hata hivyo, kiongozi wa walio wengi katika bunge la Seneti na pia seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot amewataka viongozi wa kisiasa kukoma kulaumiana na kutoa semi ambazo huenda zikachochea vita hivyo. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Cheruiyot amemtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome na Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki kuhamisha maafisa wote wa usalama katika eneo hilo kwa kukosa kudumisha amani. Wakuu wa Azimio la Umoja wanadai kuwa serikali ya Rais William Ruto imeshindwa kuhakikishia Wakenya usalama wao, wakihoji kuwa mashambulizi ya kila mara ya wanamgambo wa Al-Shabaab katika maeneo ya kaskazini na Lamu pamoja na jinamizi la wizi wa mifugo ni dhihirisho ya utepetevu wa serikali ya Kenya Kwanza kulinda usalama nchini.
These attacks are unacceptable and must come to an end. They paint a picture of a nation that is losing the battle to gangs and terrorists.
Jeff Kirui, KTN News.
Kwingineko, mtazamaji, wakulima katika eneo la magharibi mwa nchi wame